Mtazamaji, imebainika kuwa shule za watoto walio na mahitaji maalum nchini zinatoza karo ghali zaidi kwa wazazi wanaolea watoto wanaishi na ugonjwa wa utindio wa ubongo, yani cerebral palsy. Wazazi wa watoto hao sasa wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kufanya iwezavyo ili kusaidia familia hizo. Wakizungumza katika mji wa Maragua ambapo seneta wa Murang'a Joe Nyutu kupitia wakfu wake alitoa magari 50 ya magurudumu na mtaji ili kusaidia watu waishio na ulemavu kujikimu. Wazazi hao walisema familia maskini zinazowalea watoto walio na mtindio wa ubongo zinajipata katika hali ngumu. Walibainisha kuwa watoto wenye ulemavu huo hulipa karo za shule na gharama zinazofikia karibu shilingi 100,000 kwa mwaka ambazo watoto wasio na ulemavu hawaulizwi kulipa.
Uko kwa committee ya education, uangalie hii maneno sana juu tuko na shida mingi. Hawa watoto unawaona pale hawana yoyote ya kuenda shule juu ya vile shule iko na bei kali sana. Utusaidie sana, uende kwa hiyo committee uongee, tupunguziwe hiyo bei. Hawa watoto wako na cerebral palsy waende wakasome shule.
Kile tunachohitaji ni waweze kupewa fedha zao za kikando ambazo hazina riba kubwa. Kwa mfano, kama riba ni elfu kumi shilingi asilimia 13, angalau ikuje chini, kwa sababu hao wenyewe hawajiwezi.
These are carts that are used by people who have special needs, and we will also give them some startup capital.